Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Moshi, wakili wa utetezi Helen Mahuna ameiomba mahakama kulihamisha shauri hilo mahakama ya juu, kwani mahakama ya sasa haina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo. Amesema kuhamishwa kwa maelezo, vielelezo, ushahidi na masuala mengine kutaipa mahakama kuu uwezo wa kuendeleza shauri hilo, ikiwa ni baada ya kuchukua muda mrefu katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi ambayo haijapata kibali cha kusikiliza kesi hiyo. Wakili Helen ameieleza mahakama hiyo kwamba washtakiwa katika kesi hiyo, hususan mshtakiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya ambaye anaumwa, wanaendelea kuteseka gerezani bila kujua hatima yao, jambo ambalo halileti picha nzuri. Akitupilia mbali hoja za utetezi iliyotolewa Agosti 12, 2022 kutaka mahakama itimize kifungu cha 62 cha tafsiri ya sheria kuwa endapo sheria haijatoa ukomo wa jambo kufanyika, jambo hilo lifanyike kwa uzoefu. Hakimu Mshasha amesema hoja hiyo haina msingi. Amesema kifungu hicho hakiwezi kutumika katika kesi ya uhujumu uchumi, lakini pia mahakama haina mamlaka ya kumwamuru DPP kutoa kibali cha kusikiliza kesi hiyo, bali jambo hilo litafanyika baada ya ofisi hiyo kujiridhisha na kile inachopanga. Hata hivyo, hakimu Mshasha amesema ukiacha hoja za kisheria, lakini upande wa jamhuri katika kesi hiyo kuzingatia hoja za utetezi kwamba shauri hilo limechukua muda mrefu na sasa wakamilishe upelelezi wao. Akijibu hoja za utetezi, wakili wa serikali Sabitina Mcharo amesema wamesikia hoja hizo pamoja na rai ya mahakama na kwamba watafanyia kazi jambo hilo ili upelelezi ukamilike na kesi ianze kusikilizwa. Hakimu Mshasha ameihairisha kesi hiyo mpaka tarehe 12 mwezi wa 9 2022 itakapotajwa tena. Rachel Kimati, EATV, Kilimanjaro.